Wafugaji katika kaunti ya Samburu wamehimizwa kukumbatia kilimo cha mimea aina mbalimbali kama njia mbadala ya kuafikia utoshelevu wa chakula badala ya kutegemea ufugaji pekee. Haya yamejiri katika hafla ya kuzindua mpango wa usambazaji mbolea ya bei nafuu katika maghala ya nafaka mjini Maralal, kaunti ya Samburu. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Zungumza katika maghala ya nafaka mjini Maralal, kaunti ya Samburu, wakati wa kusambaza mbolea ya bei nafuu, maafisa hao wamewataka wafugaji kuhakikisha kwamba wanakumbatia kilimo cha mimea mbalimbali ili kuweza kuwafikia utoshelevu wa chakula kando na kutegemea ufugaji pekee.
Tunajua Samburu sote ni watu ambao ni wafugaji. Ukulima ni jambo geni, na program kama hii ya kuleta fertilizer itawaanzisha wao ku diversify their source of livelihood, hata wafanye biashara, na kama mtu analima na fertilizer, chakula huwa yeye anashiba yeye na mwenda jirani na nje, hata kinaweza kitoke nje ya nchi. Wale watu wa kutoka kwa hii county, especially wale leaders, wawasaidie wakulima washikilie hii ukulima, wa diversify hii mambo yao, watokani tu, wasifanye tu mambo ya mifugo.
80% of our county is ASAL area, arid and semi-arid, but we have 20% that is arable. One of the pillars of our governor is food security. And the reason why we are here today, so that at least we use the 20% of our land in Samburu to produce as much food as possible to be able to bring food to the table of all our people in Samburu County.
Aidha, maafisa hao wamesema hatua hii ni ya kuwapunguzia wakulima mwendo mrefu ya kuhangaika katika kusaka pembejeo ili kufanikisha kilimo, hivyo itawafuta machozi.
Kazi yetu hasa hapa mashinani ni kuhakikisha tumesambaza hii fertilizer kwa bei nafuu. Wakulima wanaweza pata mbolea kwa njia, wataenda safari ndefu, tunapunguza hiyo safari. Na kazi kubwa sasa ni kuuliza kwamba wakulima waweze kujisajili ili waweze kupata hii mbolea, kwa sababu hii mbolea huwezi kupata ukiwa hauna ile vocha inaitwa e-voucher.
Bei yenye tunauza mbolea ni ile subsidized fertilizer, bei ya serikali shilingi 2,500. Kwa hivyo wakulima wetu pata e-vouchers, kuja kwa kituo, mtahudumikiwa.
Vilevile wakulima wameonywa dhidi ya kununua mbegu gushi, wakitakiwa kununua mbegu zao katika maghala ya nafaka ili kujiondolea hasara ambayo hukadiria pindi tu wanaponunua mbegu gushi.
Ningetaka kusema tumeleta mbegu ambazo ni zimesajiliwa na ziko halali, ziko hapa, kufupisha pia kazi ya mkulima. Akinunua mbolea, wale wapandaji wa mahindi watanunua pia mahindi kutoka hapa. Tunahimiza kwamba wasije wakanunua mbegu gushi.
Kibarua sasa kinasalia mikononi mwa wakulima kutoka kaunti hii na wafugaji ambao wametakiwa angalau kukumbatia kilimo ili kuona kuwa kaunti hino inafikia utoshelevu wa chakula. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, maghala ya nafaka mjini Maralal, kaunti ya Samburu.